Let's go.
Macho ya hatia yananiandama bila kusema, kila pumzi ni
Mimi nahisi kuchanganyikiwa bana. Narudi nyumbani. Mguu mosi mguu pili. Titi potati. Kwa macho yangu namuona Omari. Omari mimi kunibia TV ya Omari. Goli vision yangu nilishinda kwa M-Bet mwenyewe. Niliweka jelo nikashinda TV ya 300,000. Omari amechukua kiurahisi. Imeenda hiyo.
Kwa hiyo huyo Omari anapochukua TV umemuona? Na amekwambia ukae kimya, unakaa kimya. Sasa kilichokufanya utoke kuja ulilia hapa ni nini wakati Omari anachukua TV umemuona na anakwambia ukae kimya, umekaa kimya? Wewe umeshindwa kumpokonya TV yako.
Usiloliziwa ni usiku wa giza. Hivi wewe umjui Omari vizuri eh? Umjui yule mtoto mwenda wazimu? Bana we, Omari anakanda. Omari anapiga. Omari anagusa. Omari anaponda. Nikikwambia anaponda anaponda. Anaponda, anauponda. Sasa kabisa. Omari ile inaingia pa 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 pa. Huyu hapa Omari. Nikasema kaa tulia, eh? Kaa silencer. Tulia. Tulitulizana kama maji kwenye mtungi, eh? Nikamwambia na kajimbo. Anageuza sura hivi. Kumbe si ni Omari. Eh? Akaniambia shh. Kaza. Na mimi nikalia nikakaza. Nikakaza. Akaondoka na bibi yangu. Nitaangalia wapi mpira mimi?
Kwa hiyo hapo shehe, sasa unafanyaje?
Nani yupo? Nani Tariki yupo?
Tariki hayupo.
Sasa nachoenda kufanya abadani asilani. Abadani asilani. Abadani. Mguu mosi, mguu pili. Mosi pili. Moja kwa moja mpaka kwa dada yake. Naenda kwa dada yake. Mashetani, majini, kwa ngumi, kwa ngumi.
You don't know. You don't know why it's going on.
Tuna dada yake ya kufi. Gudivision unaijua wewe? Unajua gudivision wewe? Nimetoa wapi unajua nini? Kumbe nalia.
Kwani si huku?
Kijana, naona nimekuingiza kwenye mtungi wa kibwengo na wewe umekubali kuingia, yaani kama maiti ambayo inatapatapa msibani.
Ina maana kumbe wewe ndio ulisubutu kunidanganya pale. Sasa mimi leo nataka nikuonyeshe kuwa Mungu hajaribiwi na Allah atakukomesha kigagula wewe.
Sasa na mimi leo nitakuonyesha kwamba shetani hajaribiwi. Kigagula wewe.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Allah! Sasa nadhani leo Allah amekuonyesha kuwa yeye ni mkubwa zaidi yako.
Samiri 45 namba vipi? Mbona sikuelewi? Wazee wa kukoloma. Afu vipi? Hilo dela vipi? Mbona sikuelewi mwanetu? Afu niko na madili kibao nataka nikupe. Sikuoni. Vipi mwanetu? Vipi? Au sikizi unapiga madili yako peke yako ndio maana unavaa hizi nguo. Nielewesha nikuelewe. Alafu hapa tutajaza watu. Si unajua shatoka kufanya biashara.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Sheikh Samilu 45 na 32. So huyu unayemwona hapa. Nimebadilika na wewe badilika ndugu yangu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo uni utakusaidia nini? Umetoka kuiba TV sasa hivi mchana kweupe, jua linawaka. Hebu jiangalie, utakuja kupigwa moto, utakuja kufa.
Wa wewe, sikia, usiniletee talabu zako mimi. Afu sikia mwanangu, wewe umetukataa. Unakumbuka mwanetu hapa tumetoka kumzika juzi, amepigwa panga, ameuliwa. Afu unaleta dharau, unaleta tarabu, unaniambia sijui nini. Wasikia, kuanzia leo hataki kuona kitaani pale.
Odi. Odi.
Karibu. Nani?
Samani, Neila. Asalamu alaykum.
Hebu ongea shida yako.
Dada samani, mimi nimetokea msikitini. Juzi kulikuwa kuna shora. Wamekaa mashehe na kujadili kuhusu watoto yatima. Tunatakiwa tutoe sadaka kipindi hichi cha Ramadhani. Kwa hiyo kama Muislamu mwenzangu, nimeona nije nikupe taarifa kwa ajili ya sadaka za watoto yatima.
Haki ya Mungu. Dunia simama nishuke. Hivi hao mashehe wako wana akili timamu? Maana sije nikaongea maneno yangu hapa kumbe kichwani hamna kitu. Hivi wadada umekosa kazi ya kufanya? Eh? Kwa ndio mmekaa huko mmejadiliana ujinga, wamekutuma wewe uje hapa, si ndio? Nakuuliza.
Hataki kuona kijiweni. Yaani tukikuona mwanangu, mimi nakuchinja, afu sio kukuchinja tu. Yaani hataki kuona hata unyayo wako, sio unyayo. Hataki kuona hata harufu yako. Nikiona harufu yako tu naisomea kesi. Sijui umenielewa, mshamba wewe Fatuma. Alafu sasa hivi nisikilize. Tukitaka kumuunga mtu kwenye gang lazima tumpime. Inaonekana tunakana kina Fatuma. Wewe ni Fatuma, mwa mchumba. Sijui umenielewa?
Embu ngoja kwanza nikupe haya moja tu. Labda itakuingia kidogo akilini mwako taache hizo tabia zako za wizi. Kuna aya inasema kullu nafsin dhalikatul mauti, kila nafsi itaonja umauti. Umeona? Wewe mtu gani unafanya wizi hujui kama kuna kufa? Kullu nafsin dhalikatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Embu achana
Sitaki kusikia talabu zako wewe, pita hivi. Pita hivi kudada. Oh, nitakum.
Oh, Kiama, Kiama.
Hapana dada, dhumuni langu kukufikishia ujumbe huu kwa ajili tupate thawabu kwa Mwenyezi Mungu wote. Ukiwa kama mwanamke mwenzangu, tunapaswa kuwasaidia watoto yatima.
Wewe hebu kaa kimya wewe. Unazijua swawabu wewe? Eti watoto yatima. Mimi nina wazazi. Nakuuliza. Ushawahi kuona ndugu zangu wanachangisha kwa hela? Nakuuliza wewe. Wewe usinizoee. Kama ndo mmekaa huko na wajinga wenzio mmejadiliana upumbavu ili uje hapa sasa. Wewe dada, nitakufanya kitu hicho. Naomba ondoka.
Dada, wale mashehe ni watu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unavyosema sisi matapeli na sisi tumefikishia neno la Mungu, thawabu ni juu yako wewe mwenyewe. Haupaswi kufanya hivyo. Inahitajika.
Bwana wewe. Eti sadaka sadaka. Mungu aliumba hela? Eh? Kwenda huko wazulumati wakubwa nyinyi. Hebu ondoka, siangalie mimi. Muone kwanza. Wewe dada vipi wewe? Wewe tena usinizoee nakwambia. Sasa kakae huko, napeleka salamu waambie wapumbavu wenzio, alafu mtu waje hapa. Nitampiga mijiwe, mtashangaa. Sijui wakoje. Kuharibia na mudi tu. Na ndio maana hata biashara yangu haitoki hapa. Watu wanapita wanaonekana nauza sumu vile.
Makosa. Kaa kwa kutulia. Tuliza kipwi kipwi kipwinto. Kaa chini hapo. Tulia. Makosa. Punde si punde Duzu akaingia. Ah. Bana, leo nimekuja kuwaonesha kwanza kuwa mimi ni nani, eh? Kwa sababu nikija kizembe kizembe, nikija kiaskanka, nikija kibaharia mnaniona mnachukulia sasa 32 mchikilia maovu baba, bibi 45 usichikilie maovu, sijui unanielewa.
Mbona mnanitisha na mawe, kulikoni?
Kulikoni? Hakuna cha kulikoni wala popcorn hapa. Leo ni kipigo, napiga nje, napiga ndani. Eh? Sijui umenielewa? Ukianza kuniambia mabali ya kulikoni, popcorn, hakuna hilo swala. Leo ni kipigo tu. Au ushaanza kuogopa binti. Kaka yuko wapi ule mwendo wazimu ule mjinga mjinga, eh? Kwa sababu nikija kumbe peke yangu nikaona mnanizoea, eh? Kama mwanafunzi basi ile quiz hauifanyi vizuri. Nikaja na jeshi langu hapo. Eh? Maalim Kidunga mzee wa mimumusu. Ah! Nikija peke yangu mzee wa kumwaga maziwa. Kwanza kabisa mnaniona mwenda wazimu. Leo nimekuja kuwaonesha kazi na leo nakupiga kipigo cha mbwa mwizi man. Ngoja. Kiongea sana kwenye tuonekana wewe. Usiogope. Sitokuumiza. Yaani nakupiga nakupa na daka, nakupiga nakupa na dala sa kidogo. Yaani mimi leo nikukunyoosha tu.
Odi.
Karibu.
Asante. Assalamu alaikum.
Nilikujua tu kama ni wewe. Kabla hujafika niliujua ujio wako. Leo utaamini kama Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko uchawi wako.
Oh, mnalingia hicho kidua ambacho mmekisoma kwa Mwenyezi Mungu na huyo shehe.
Usisahau kama Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko kiumbe yoyote hapa duniani.
Kwenye hii dunia mimi ndio mkubwa. Sasa basi mimi naondoka, lakini ukiniona nimekuja hapa ujue nimekuja kukuua wewe, nimekuja kumuua shehe na yoyote yule atakayekaa mbele yangu.
Na leo nimekuonesha tu advertise kuwa Mungu hashindwi na chochote. Uchawi wako hauna maana mbele ya Mwenyezi Mungu. Sio, unanielewa? Hakuna kiumbe yoyote duniani ambaye anaweza kumzidi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa na nitakuonesha zaidi ya hapo. Wewe unajifanya umjui Mungu, unajifanya wewe ndio Mungu. Sasa hapo chini ulipoingia kuna siku utaingia hautotoka tena kwa dua ya Mwenyezi Mungu. Eti mmefanya dua. Wewe
usiwaze Kidunga ukaisha.
Wageuza tarabu yako hivi. Wa vipi dogo? Kwa bichi boy siku hizi unataka kunizoea sio? Oh, anaongea na wewe. Siku hizi unataka kunizoea sio? Yaani unakuja kwenye kasiri yangu muda unaotaka. Afu naimba tarabu kama Isha Mashauzi sio?
Amna. Shika.
Wa wewe. Marahaba, tulia. Washika hii TV.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Oh dogo. Oh, leta dharau sio?
Kitu kama hicho.
Mimi nataka kufanya biashara yangu, si unajua nataka nifungue duka la TV afu unaleta dharau. Unakuja kwenye kasiri yangu uogopi? Oya. Hii kasiri ya mzee wa kukoroma. Yaani ukifika tu kule unasikia. Unasikia mikoromo inakoroma. Sijui unaelewa? Oya. Shika hiki kisu. Shika hiki kisu unajiua mwenyewe leo. Mshamba wewe, usiwachukulia poa bichi boy wewe. Oya. Oya sister, kuna session? Sijui unaelewa? Oya wewe. Oya bichi boy.
Let's go.
Oya wewe.
Damu ni uzito wa hatima. Kiama ni mwisho unaotembea na mimi usiku, unanijua kwa jina nisilolisema.